Vita kubwa imeweza kuibuka kati ya viongozi wa Ulaya pamoja na Marekani. Viongozi wa Magharibi wanataka kwa pamoja kumshinikiza Donald Trump kuweza kusitisha vita vyake vya kiuchumi dhidi yao ili mwisho waweze kushirikiana katika masuala muhimu kama vile Urusi. Huko Brussels, mtu wa ushuru wa Donald Trump atashuka kwenye Rockies ya Canada kukabiliana na viongozi wa Magharibi siku ya Jumatatu katika mkutano wa kilele cha G7, ambapo wote wanakubali kwamba vita vyake vya kibiashara vilivyobadilika na kuwa vya gharama kubwa ni wazo baya zaidi. Lakini je, wataweza kumshinikiza Donald Trump? Mara ya mwisho viongozi wa G7 walikutana nchini Canada mwaka 2018. Trump aliondoka mapema baada ya kushutumiwa kuhusu ushuru wake wa muhula wa kwanza wakati huo. Na zaidi ya wakati huu mvutano mkubwa wa kibiashara ni mkubwa zaidi, lakini viongozi wengine watataka kumfanya aangazie zaidi masuala tofauti kama vile jinsi ya kukabiliana na tishio la kijeshi linaloletwa na nchi ya Urusi. Watataka kuzungumza kuhusu ushuru, lakini Trump atataka kuzungumza kuhusu kukabiliana na China, alisema Josh Lipsky, mkurugenzi mkuu katika Baraza la Atlantic lenye makao yake mjini Washington. Swali watakalomuuliza ni je, unawezaje kutuuliza tuwe katika aina fulani ya kikundi dhidi ya China wakati huo huo tunajaribu tu kupunguza anguko la ushuru uliotuwekea? Uchumi mwingine unakabiliwa na kiwango cha ushuru cha Marekani cha asilimia 12 hadi 16. Baraza la Atlantic linakokotoa kwamba zaidi ya tangu mshuko mkuu wa uchumi wa miaka 1930, wakati Uingereza imefika makubaliano ya kibiashara na muda na Trump, wanachama watatu wa G7 ambao ni Ujerumani, Ufaransa na Italia bado wako kwenye mstari wa hatari kama wanachama wa EU ambao inafanya kazi kama kambi ya kawaida ya kibiashara. Huko Japan, mwanachama mwingine wa klabu hiyo pia yuko kwenye kiwango cha juu zaidi kwa sababu ya sehemu kubwa ya magari katika mauzo yake kwenda Marekani. Ushuru unaweza kuongezeka mara tu Julai 9 itakapowadia na kufanya mkutano huo kuwa nafasi ya mwisho ya kweli ya kufanya makubaliano kati ya kiwango cha juu zaidi ana kwa ana.